Hi guys, get ready with me as I prepare to go watch the Mashemeji Derby between FC Leopards and Gor Mahia. Nimetoka kuoga, ndio kitu yangu ya kujisugua nimeanika. Haya, sabuni ya kuoga chukua, ingia kwa nyumba. And guys, here is the outfit of the day. You know they say once you go blue, you'll never go back. And voila. Look at me. Oh, you know I have to look very cutesy, very demure. Oh, I love what I see. I don't know if you love. Anywho, as usual, before I go to the match, I make sure that I eat. And today I am having it very simple. Some ugali, ra, achejeje inachoma, inachoma, and some strong tea. Aha. Hapa nayo ni kufinish kumalo, hata hakuna kubakisha ritonye kwa sahani. Nikaona uzi inaning'inia kwa kiatu yangu, nikasema hii itaniteka. Nikachukua makasi kuikata hivi. Ouch, ouch, nikajikata. Now I am bleeding, blood everywhere, damu, blood. Enyewe once you go blue, you'll never go back. Anywho, nikachukua bagi yangu, nikajiangalia kwa mara ya mwisho. Hey, I like what I see. Do you like what you see? I don't care. So guys, tukutane pale Nyayo Stadium on Sunday 30th for Mashemeji Derby. Itaanza saa 10 kamili. Tikiti for VVIP zinatoka 5000 shillings, VIP ni 1000, alafu terraces ama ukipenda Russia ni 300 shillings only. Na tikiti unapata pale tikiti.co.ke. Siku ya mchezo hakuna tikiti itauzwa sijui kwa gate sijui wapi. Kujeni pale tujipambe sisi kama mashemeji, you know how we do. Sisi kama familia moja utapata pale kuna Isikuti. Gor pia watakuwa na yao na twende pale tujibambe. Sisi ni familia moja. All right? See you there when you see me. Remember to get your tickets on tikiti.co.ke or dial star 519 star 55 hash. See you there. Hello, Wameri.
Hello.
Happy New Year.
Happy New Year February, hata wewe usikii kitu.
Ai, si tulisema mpaka April huko Easter ndo tunaacha kusema Happy New Year.
Wewe umezeeka. Anyway guys, ni Chocho Manyaga hapa and nawakumbusha kwamba Tap Tap is my birthday na pia ni anniversary ya yangu na pia at the same time ni my graduation night. So tap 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 tap.
Watu wa tip top, tap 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 tap.
Tap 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 tap
Nitumieni Simba. Nitumieni Simba. Tuma Simba. I see you. I see you, si Cecilia, Selina.
tap tap.
Shosh. Amka. Kocha. Kuna msichana hapa anasema Shosh Mary analala na anapoteza hata unapoteza bundles.
Mi sipotezi bados. I got 99 problems but bados
Ain't one, waambie.
Mimi ni mtu natumiaga data double double.
Kila kitu tuple tuple, hata vile tuko TikTok sahi hapa kila kitu ni tapo tapo.
Kila kitu ni double double na inakuwaga very easy. Wacha nisaidie huyu msichana.
Hata anauliza tapo tapo aje.
Double double, yani ukinunua data kama saa hii ninunua ya 10 shilling, ninapewa ingine ya 10 shilling.
Kitu Joshua anajaribu kuambia Safaricom wako na BOGOF. BOGOF ni buy one get one free.
Na una dial star 544 hash, unaenda una select double double.
Ah, kumbe ni msichana mrembo tu hivi.
Sasa mbona mlikuwa mnatoroka watu wangu? Imagine mimi niko hapa tu kuwaongelesha kuhusu mboga.
Kutukimbiza hivyo vyote ukuje kutuambia kuhusu mboga, hizi ni vitisho gani hizi?
Mboga za for old guys, eh? Plus mi mwenyewe mboga.
Da, astos mbogas.
Ai, we labda ukwe matumbo.
Mimi mboga nilikula wakati nilikuwa nateseka. Sahii niko na pesa, pesa na mboga.
Zinapatana wapi? Surely.
Madam, looks like Mboga has no locus standi.
Si hatuna time ya mboga. Hii ni kasmocha tukisonganga.
Kwa hiyo
Sasa mimi nijikute kwa meza nikikula mamboga. Hey, kitu haina ladha, kitu haikuvutii, haina attraction. Mimi nijikute, not for me. No.
Hebu imagine mimi na kakuku kangu ka kienyeji ka smart, alafu nawekamo mboga. Who does that? What do you know? Nazungumzia watu wanajinunulianga chakula, unajiita mboga na uwezi kujinunulia mboga.
Imagine mboga ni kitu cha muhimu kwetu sisi wote. Afya bora huanza na chakula yenye unapika wewe kwako na unapatia familia yako. Sawa sawa. Na nikiongelea mboga watu wangu, siongelelei sukuma peke yake. Kuna aina nyingi sana za mboga. Na ziko na nutritional values all of them. Kuna mrenda, kuna mchicha, kuna saga, kuna kunde na kadhalika. Na nikiongelelea veggies watu wangu, siongelelei greens peke yake. Kuna tomatoes, kuna avocado, kuna carrots and etc. Tukule fiti, tuishi fiti. Na food fiti, maisha fiti watu wangu. Meza haiwezi weza bila mboga.
Na kwani niliweka wapi? Yaani kwa hii nyumba ni kama vitu zinameanga miguu. Huwezi weka kitu mahali na uipate. Ah. Kamonya.
Yo.
Ulinionea ile kitabu ya records ya Maritati?
Hapana, sijaona.
Hakuna kitu unaonanga wewe. Maritati. Cha. Maritati. Aki, unaweza kumbuka ile siku ulipatiwa mbegu? Aki jamani, nimetafuta hiyo kitabu mahali nilimaki ile siku ulipewa mbegu, sioni aki. Unaweza kumbuka? Maritati sitaki mchezo. Shughuli. Sasa kama wewe ukumbuki, mimi una expect aje nikumbuke ile siku ulipatiwa mbegu? Okay, sawa, naelewa kuna wakati mwingine inaweza kukua mbaya mpaka usitake kukumbuka, lakini unataka kuniambia hauna kumbukumbu yoyote kabisa ya ile siku ulipatiwa mbegu? Maritati, si ni wewe naongelesha shuali. Kwenda huko ng'ombe hii.
Awinja! Awinja! Mbona tunakuita na uitiki?
Ona hata hajajitayarisha.
Kimwona ni kama tu mtaenda mniache hapo.
Kwa nini?
Kuna stress. Si unajua Maritati yako karibu kujifungua. Shida ni sijui ni lini. Na unajua huwezi achia ng'ombe iko karibu kujifungua mtu yoyote tu. Ng'ombe inajifungua inatakanga mtu anakaa hapo mpaka saa zingine itaangusha muriko placenta. Kwa sababu kama sio hivyo nini umbwa inaweza kuuma ng'ombe ama hata ng'ombe yenyewe ikule hiyo placenta. Na mnajua hiyo ni kitu itanipunguzia idadi ya maziwa ama hata ikaushe kabisa.
Kwa nini ukumbuki ile wakati ng'ombe yako ilipatiwa mbegu? Si mimi nakumbuka vizuri sana, hiyo ni ile time ulisema hautakuwa kwa chama ya Rose kwa sababu unapeleka ng'ombe yako ipewe mbegu. Na nikikumbuka vizuri ilikuwa ni kama around March.
Kuna uongo. Mimi March nakumbuka vizuri. Oh, wewe umesahau mambo ilifanyika March kweli? Haiwezi kukua March. March si ile wakati tulienda kufumania mzee wako na Jennifer wewe. Ulikuwa au kukua? Sasa wacha nikupatie story. Sasa mzee wake na Jennifer ilikuwa inasemekana ya kwamba wanaonekana wakirandaranda huko kwa shopping center, akimpeleka huko kwa mabaa kukunywa masoda na manyama. In hali nyumbani amemwacha huyu anang'ang'ana na mshebebe. Hehe! Sasa sisi tukajichocha, nikwambia twende. Hii kitu hatutakubali iende hivyo. Lazima twende katambe katambe, twende tukawafumanie. Sisi yao shopping center kikuu na ingia unyo kwa unyo. Tukaingia kwa hiyo bar tukapiga na mguu budu. Tukaingia ndani. Tukaona si ndio huyu Geoffrey? Huyu ndio Jennifer. Hata tukakula step mbili nyuma. Mimi ninakwambia, nilielewa Geoffrey. Geoffrey nilimuelewa. Mimi nakwambia ule Jennifer ni mali, siko ubaya lakini ule Jennifer ni mali. Mimi nakwambia hata ingekuwa wewe ni Geoffrey, ungechukua Jennifer na sisi tukaelewa kabisa. Siwezi kusahau. Hiyo si ilikuwa tarehe 17 saa 3:30 asubuhi.
Awinja akituambia stori za mbegu haikukuanga March. Ilikuwanga Februari.
Wewe unaharibu sasa maneno. Ai, Februari gani? Umesahau Februari nini ilifanyika wewe? Februari si ni ile mwezi wewe sasa kilikuramba. Ukumbuke? Wewe ulikuwa au kukua? Sasa wacha nikupate. Mimi nakwambia mpaka nakumbukanga hivi hiyo story. Mimi naisha. Huyo msichana. Unajua sasa Wycliffe. Bibi yake aligundua ya kwamba yeye na Wycliffe wanachat. Bibi ya Wycliffe ni nani? Ali time sorry tu akaingia kwa kichaka. Akamngojea hapo. Sasa hiyo amepepa kuni refu nono. Kangoja sasa ile anapita. Akamrunda tamu ya mgongo. Alikuwa tu hivi. Hivi mama.
Bye. Siwezi kusahau, ilikuwa Februari tarehe 10 saa 7 mchana.
Awinja, lakini shida yako kubwa huwa gani? Yaani wewe unajua sana kuangalia records ya mambo za watu, lakini records ya ng'ombe yako hukumbuki.
Mpaka unashanga kati ya yeye na Maridadi, mgeni ndo ng'ombe.
Si ndio ng'ombe?
Ng'ombe hisi nini? Ah, Kamonya, umepata kitabu?
Sijapata kitabu lakini nimepata mtu mwenye anaweza kusaidia.
Sasa huyu mtu anatusaidia aje? Alikuwa ikipewa mbegu atatupea tarehe.
Habari zenu?
Tutasiweza.
Naitwa Duncan, mimi ni daktari wa wanyama, yani vet. Nimeambiwa ng'ombe yenu iko na shida.
Wewe, hii ng'ombe haina shida. Ng'ombe yangu ni mimba tu iko na. Ile shida iko ni hatukumbuki ile siku mbegu ilipeanwa.
Oh, haya kidogo tu.
Pole.
Kidogo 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 kidogo. Ah. Hii haina mimba.
Ati wewe unamaanisha nini haina mimba na mimi nilikuwa hapo ikipewa mbegu? Unamaanisha nini haina mimba ila hali nimewacha shughuli zangu zote ndo nianze kushughulikia Maridadi inipatie mtoto na maziwa? Unamaanisha nini haina mimba wewe?
3 weeks after kupewa mbegu ilikuwa bado inapandia ng'ombe zingine.
Hey, ilikuwa inapandilia ng'ombe zingine lakini nikajiambia hii ni kitu iko kwa ukoo.
Ndio maana mimi hupenda kutumia Ndume app kama vet.
Ndume app?
Hiyo ni gani?
Hiyo ni mimi sijasikia.
Ndio app tunatumia sisi kama mavet. Inatusaidia sahii ku keep records. For example, nikipea ng'ombe yako mbegu, naweka hiyo record kwa Ndume app. Ina store vizuri, safe. Hii mambo ya karari, unakumbuka venye tulikuwa tunawaandikia receipt?
Hata usinikumbushe, si mimi hiyo ndio kitu imenifanyikia. Mahali tuliandika nimetafuta hiyo kitabu siipati.
Saa zingine receipt inaweza potea, lakini kwa hii app records hazipotei, na uzuri ni itakuonyesha hata wewe message. Nikiweka tu hivi na kutumia wewe message. Na inakuonyesha ni ndume gani imepeana hiyo mimba. Alafu itakuwa inakupea notifications. After 3 months inakwambia confirm kama mbegu kweli ilishika.
Wewe, kwani kuna vile inaweza kosa kushika?
Si huyu haijashika. After 7 months notification drying.
Drying?
Drying.
Ah, drying ndio gani?
Amjui pia drying? Drying ni after 7 months unawacha kukamua ng'ombe.
Kocha we wacha. Na chache kukamua ng'ombe yangu after 7 months. Hiyo ni kitu tumekuwa tukifanya. Ng'ombe inakuwa na mimba tunaikamua mpaka inasaa.
Hiyo ni makosa. Unafaa after 7 months unafaa uache kidogo. Unafaa uache kukamua.
Ala.
Hata huyu ni client mwingine napata notification yake.
Akona huyu
Unaona huyu tumekuwa tukiwalk na yeye. 3 months tukaenda tukaangalia, 7 months drying, sasa the 8th month ndio inafaa kuenda kumfunza steaming.
Steaming? Kocha, ile ya homa.
Si ndio, ni hiyo.
Ile unaweka maji moto kwa beseni na matawi unajifunika na mlingeti.
Hapana, si hiyo. Steaming ni 1 month before izae unaipea nutrition ndio ipate nguvu wakati wa kuzaa.
Oh, wakati wa kuzaa nimejua ile wanasemanga calcium. Si unasikia ati kama haina hiyo calcium, ng'ombe inaweza kuanguka ile wakati inajifungua na hata ifinye mtoto.
Exactly, ndio hiyo. Ndio maana nakwambia hii Ndume app inanisaidia sana as a veterinary. Hadi mimi nashangaa vet mwenye atumii Ndume app anakosa sana.
Kwa hivyo unaniambia mimi kama mkulima ni muhimu sana nikuwe na ule vet ambaye yako na Ndume app.
Hata communication yenu inakuwa efficient, inakuwa mzuri kabisa. Unapewa notifications, unakumbushwa, hiyo data yote iko stored.
Afadhali hivyo tumekuja hapa. Unaona tumejifunza kitu.
Mtanilipa?
Na hii Ndume app inakaa ni nzuri Unaona na keep records, venye Awinja na keep records za udaku za watu.
Sana. Hapo hujakosea.
Umesema ukweli.
Ewe, unaona huyu anasema hiyo mambo yangu ati ya kukeep records za udaku za watu kwa sababu alipigwa na kuni kwa sababu ya bwana yake.
Kidogo kidogo kidogo.
Mwache aongee mtoke.
Bwanake alikuwa anamnunulia.